Awamu mpya ya operesheni ya kutoa silaha haramu katika kaunti za Samburu, Baringo na Turkana kufuatia ongezeko la mashambulizi ya wizi wa mifugo. Hatua hiyo inalenga kurejesha usalama na kukomesha wimbi la uhalifu linaloendelea kutatiza wakati wa maeneo hayo ama wakazi wa maeneo hayo. Geoffrey Ondieki anatanguliza taarifa hizi.
Serikali imetangaza operesheni mpya katika kaunti za Samburu, Baringo na Turkana itakayolenga kurejesha silaha zote haramu zinazodaiwa kutumika katika mashambulizi ya wizi wa mifugo na matukio mengine ya kiuhalifu. Waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen amesema kwamba vyombo vya usalama vitaimarisha operesheni za kurejesha silaha hizo, akionya kuwa watakaokamatwa na silaha haramu watakabiliwa kisheria.
Tutatoa bunduki zote kutoka huko Lomelo all the way mpaka ifike hapa pale Mukogodo Forest. Tutatoa hiyo bunduki na tunajua jinsi ya kutoa. Tulifanya test mwaka jana, hatujafikisha mwaka moja, tumetoa bunduki 2000 na kitu. So tukikuja hapa kukalia bunduki, tutatoa hii bunduki yenye iko hapa chini mpaka hawa watu watapenda kukaa kwa amani na nyinyi, na tutafanya hivyo kwa pande zote. Kama ni Turkana tutatoa, kama ni hii Baringo tutatoa, kama ni Samburu tutatoa.
Murkomen amesisitiza kuwa serikali imo mbioni kurejesha amani katika ukanda wa bonde la Ufa kupitia operesheni endelevu za kiusalama, ukusanyaji wa taarifa za kijasusi na ushirikiano wa karibu wa wananchi.
Haitaisha kwa mwezi moja, mwaka moja ama nini, lakini tutafanya continuously mpaka ishe. We want to do a permanent operation to remove bunduki katikati ya wananchi. We did a test case last year kwa Marakwet na Pokot na Marakwet na Baringo na Baringo na Baringo, Baringo North na Tiaty, tukaona inawezekana. Sasa tunataka hiyo itembezwe kwa kila mahali kwa hii Kerio Valley mpaka wananchi waanze kuishi pamoja kama ndugu na dada.
Watu ya SOG hata kambi yao nasikia bado iko hapa. Kwa hivyo kama vile waziri amesema, in the next few weeks tutakuwa tumeleta hapa ndio waweze kuwasaidia kuona kwamba security ya hapa imerudi.
Geoffrey Ondieki, TV47.